Habari, karibu tena katika chaneli yangu ya YouTube, na leo ninaenda kuwafundisha namna ya kutengeneza mafuta ya nazi. Kama mnavyoona, nimeshaandaa nazi zangu, nimekwisha zipasua. Hatua inayofuata ninaenda kuzikuna kwenye kibao cha mbuzi ili tuweze kufuata hatua nyingine ambayo inafuatia. Karibuni sana, fuatilia video hii uweze kujifunza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, naamini utajifunza kitu. Kama mnavyoona nazi yangu ndiyo hiyo, nimekwisha ikuna. Kwa hiyo hatua inayofuata ninaenda kuichuja tui zito. Nachuja tui zito, sio jepesi wala nini, tui zito. And then baada ya kulichuja nitaenda nitaweka katika sufuria, then nitainjika motoni ili viweze kuchemka mpaka ile tui lijichuje, libadilike na kuwa mafuta. Kwa hiyo fuatilia, naamini utajifunza. Kama mnavyoona nimeshachuja tui langu, hilo ni tui zito. Hatua inayofuata ninaenda kuinjika motoni ili liweze kuchemka na kujichuja kuwa mafuta. Ni tui langu zito kama mnavyoliona. Nimetumia nazi mbili tu kwa siku ya leo ili niweze kuwafundisha. Tayari nimekwisha washa moto wangu, naenda nainjika tui langu, then nitafunika ili viweze kuchemka kwa muda wa masaa kadhaa mpaka nitakapoona tui limejichuja na kuwa mafuta. Fuatilia video hii, naamini utajifunza. Kama mnavyoona nilikuwa nimeshainjika tui langu, bado linaendelea kuchemka. Hapo bado linachemka, bado maji ni mengi. Kwa hiyo litachemka mpaka litakuja litajichuja. Ehe, as you can see mafuta yameshajichuja, limebaki tui sasa. I mean tui limeshajichuja, yamebaki mafuta, na nitaenda nitayapoza, yatapoa, then nitaweka katika chupa na yakoroga ili yasiweze kujigandisha chini. Tayari yameshatokea mafuta, ni mazuri na yananukia. As you can see mafuta yangu yapo tayari kama ambavyo unayaona, nimeshamimina kwenye chupa. Hayo tayari kwa ajili ya kupaka, yapo tayari kwa ajili ya matumizi. Karibuni sana, msiache kufuatilia channel yangu. Kama hujasubscribe, subscribe uweze kupata video nyingine mpya kila siku ninapopost.